Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzipapasa sehemu nyingine. Unakuwa unazipata moja kwa moja hapa hapa Winner Media. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka sehemu ipi? Kama ni Tanzania basi unatoka maeneo yapi? Na kama ni nje ya Tanzania basi niandikie unatoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye na kuweza kuyajibu kupitia upande wa comment. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba sasa hivi ligi kuu Tanzania bara imekuwa ndio kama wanafanya kuweza kulipa yale malipizi yote ambao waliweza kutendewa klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo mgumu kwa mnyama Simba. Unafahamu shughuli ya Ruvu Shooting ambavyo ilivyokuwa, na mwisho wa siku akaenda kukimaliza kiporo chake vizuri kabisa kwa kuweza kumpiga 3-0 pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambako mnyama Simba ameweza kugeuzia ndio maskani yake sasa hivi, kutokana na kile ambacho alichokidai kwamba mashabiki wa Dar es Salaam wameshazoea timu na ndio maana hawatokei uwanjani. Kwa hiyo wakaamua kuwapelekea burudani hii ya kutisha kabisa wakazi wa Mwanza ili kuendelea kuburudika na kile kinachopatikana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kuendelea kuweza kutoa dozi ya bao 3 tu. Unafahamu mchezo uliopita ule ulikuwa kwanza Wanamungo walimpiga mtu 3, mchezo uliofuata wakampiga 3, Masau Bwire akatoka amejiinamia kwa sababu aliweza kujitapa sana siku hiyo kwamba anaenda kuwapapasa Simba, na Simba wajiandae kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo anaenda kulipa yote ambao Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kujitapa, lakini mwisho wa siku kibao kikaweza kugeuka na hatimaye akaweza kufanyiwa ndivyo sivyo. Sasa mchezo unaofuata ni mchezo dhidi ya Tanzania, ya Polisi Tanzania ambao pia unaenda kupigwa pale pale CCM Kirumba jijini Mwanza. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha Simba kinachoanza mchezo huo pale jijini Mwanza, na unajua kabisa Didier Gomes Da Rosa anahitaji matokeo ili kuweza kujihakikisha kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa anamzidi Young African tofauti ya alama 3. Sasa anahitaji kwenda kuendeleza ile nafasi ambayo ya kuweza kumwacha mbali. Sasa kikosi kinasoma hivi: golini amesimama Ea Manula, napenda kumuita hivyo, ama Aishi Salum Manula ameweza kusimama golini kama golikipa namba 1 kuweza kuhakikisha atendi kama iliweza kutenda Metacha Mnata kwenye mchezo uliopita wa Young African dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa Aishi Manula unafahamu ubora wake, namna ambavyo amekuwa ni moja kati ya magolikipa Tanzania ambao tunaweza kujivunia kwa namna ambavyo amekuwa na umakini wa kutosha anapokuwa kwenye lango lake. Hataki mzaa kabisa, kwa sababu anajua Wekundu wa Msimbazi ni moja kati ya vilabu ambavyo hawachelewi kuweza kufanya mabadiliko ya kuweza kumtengua, na ndio maana amekuwa akiendelea kufanya kile kilicho bora kutokana na ubora wake. Kwa hiyo Didier Gomes Da Rosa ana namna nzuri ya kuweza kumwanzisha leo kwenye mchezo huu. Huku beki namba 2 amesimama Kapombe. Kapombe leo mwalimu amesema kwamba hakikisha leo wale Polisi Tanzania tulitoka nao draw. Kwa hiyo leo tunahitaji kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hakikisha unamlinda Aishi Manula vilivyo ili isiweze kutokea lolote la kuweza kusababisha tukaweza tukafungwa. Huku beki namba 3 akiwa amesimama Hussein Shabalala Zimbwe Junior, akiwa anahakikisha anaweza kupandisha majalo. Moja kati ya mabeki Tanzania ambao wana uwezo wa kuweza kukaba na kuweza kupandisha mipira ya mashambulizi, hususan unafahamu shughuli yake, namna ambavyo anaweza kupiga mashuti ya mbali na kuweza kulenga lango. Kwa hiyo leo ndio wataenda kukutana nacho Polisi Tanzania. Huku mabadiliko, beki namba 5, beki namba 4 amesimama Kennedy Juma badala ya Pascal Wawa. Unafahamu mwalimu ameona kwamba uzuri wa Kennedy Juma toka kwenye mchezo wa Klabu bingwa dhidi ya Kaizer Chiefs ambako Joash Onyango aliweza kuumia na mwalimu akaanza kumpa nafasi Kennedy Juma na kuweza kuona mazuri ambayo yuko nayo. Toka hapo ameweza kuendelea kushikilia namba hiyo kama beki namba 4. Huku beki namba 5 amesimama Elaso Nyoni. Mwalimu amesema kwamba mkongwe leo nenda kakae hapa waonyeshe una kitu gani bado ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu ubora wa Elaso Nyoni ni moja kati ya watu ambao ni watulivu sana wanapokuwa kwenye pitch, yani uwanja, anakuwa na maamuzi ambayo ni ya kikongwe zaidi, na ndio maana ameendelea kupata namba kwenye kikosi cha Didier Gomes Da Rosa, japokuwa umri kidogo umeanza kumpa mkono. Huku namba 6 amesimama Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga leo kazi yake ni moja, kuhakikisha anakata umeme wa timu nzima ya Polisi Tanzania na kuweza kuwasha swichi za mabao kwa safu ya mbele kabisa, kuweza kuhakikisha anaweza kuizuia safu ya ushambuliaji ya Polisi Tanzania isiweze kuadhibu klabu ya Simba. Huku namba 7 pia ni mabadiliko, amesimama Hassan Dilunga HD. Pia mwalimu ameona kwamba leo kaa hapa kwa sababu Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka bado hayuko vizuri kuweza kutokea kwenye michezo hii. Kwa hiyo kijana, onesha nafasi yako hii kwa sababu muda ndiyo huu, kabla hajarudi mtu mwenyewe mbaya kabisa, mzee wa magoli ya jioni. Huku namba 8 amesimama Lali Bwalya. Lali Bwalya kama jezi yake inavyosema namba 8, basi leo kasimama kama mtu namba 8 kwenye mchezo huu wa leo, akiweza kuhakikisha zile pasi zake mujarab na kuweza kusambaza pale mipira pipila katikati na kuweza kuwatengenezea nafasi nzuri washambuliaji. Basi leo kazi yake utaweza kuiona pale CCM Kirumba jijini Mwanza, watu wakaweze kuburudika na sangala kabisa. Huku namba 9 amesimama kapteni hapa nazungumzia John Raphael Bocco. Unafahamu kwamba gari limeshawaka na sasa hivi basi gari la John Bocco limeweza kuwaka ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi na kikosi cha Taifa Stars. Unafahamu mchezo uliopita aliweza kuwanyuka pale Malawi, moja kati ya bao lake safi kabisa, na aliweza kusaidia timu ya Tanzania kupata ushindi. Mwalimu akaona kwamba gari ndio hili linahitaji kuweza kuwasha leo moto pale kwenye uwanja wa Polisi bila kujali kabisa ni watu wa namna gani. Huku namba 10 amesimama Chris Mugalu, kipenzi cha Didier Gomes Da Rosa. Mimi napenda kumuita hivyo kwa sababu hata afanye nini wewe utaweza kumuona ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hata akikosa goli kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo utaendelea kumuona tu, hata ukinuna Mugalu lazima aweze kutokea. Huku namba 11 yupo Luis Jose Miquissone aka bilioni 2. Unafahamu Haji Sunday Manara akwambia mguu mmoja bilioni 1, mwingine bilioni 2. Kwa hiyo leo utaweza kuona shughuli ya bilioni 2 pale CCM Kirumba kwenye mchezo huo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi cha Simba.